Kampuni ya Qatar Energy imesimamisha uzalishaji wa gesi ya kimiminika yani LNG siku ya Jumatatu hii baada ya mashambulizi ya ndege zisizo za rubani kulenga vituo muhimu vya nishati. Kampuni hii imetangaza. Wizara ya Ulinzi ya Qatar imesema ndege mbili zisizo na rubani zilizorushwa kutoka Iran zikishambulia maeneo ya Mesaieed Industrial City na Ras Laffan Industrial City. Kulingana na wizara hiyo, ndege moja isiyo na rubani iligonga tanki la maji katika kiwanda cha kuzalisha umeme huko Mesaieed, huku ya pili ikilenga kituo cha nishati huko Ras Laffan, mali ya Qatar Energy. Hakuna majeruhi walioripotiwa. Kufuatia mashambulizi hayo, Qatar Energy imetangaza kusitisha uzalishaji wa LNG na bidhaa zinazohusiana katika vituo vilivyoathiriwa, ikitoa mfano huu kama kuzingatia hali ya usalama. Mamlaka ilisema tathmini ya uharibifu inaendelea na maelezo zaidi yatatangazwa kwa wakati unaofaa. Qatar Energy ilisema inathamini uhusiano wake na washikadau na inaendelea kutoa taarifa kadri zitakavyopatikana. Na bei ya jumla ya mafuta na gesi Uholanzi na Uingereza imepanda kwa karibu asilimia 50 Jumatatu hii punde baada ya msafirishaji mkuu wa gesi asilia Qatar Energy kusema amesitisha uzalishaji kutokana na mashambulizi katika maeneo ya mitambo yake yaliyofanywa na Iran. Kwa muda sasa, Katari imeimarisha jukumu lake kama msafirishaji mkubwa wa pili wa LNG duniani baada ya Marekani. Ina jukumu kubwa katika kusawazisha mahitaji ya soko la Asia na Ulaya ya LNG, yani liquefied natural gas. Wamiliki wengi wa meli za mafuta wamesitisha usafirishaji wa mafuta ghafi, mafuta na gesi asilia iliyoyeyushwa kupitia mlango bahari wa Hormuz punde baada ya Tehran kuonya meli dhidi ya kupita kwenye njia hii ya maji. Ulaya imeongeza uagizaji wa LNG katika miaka michache iliyopita, huku ikitafuta kukomesha gesi ya Urusi kufuatia uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Takribani asilimia 20 ya usafiri wa LNG duniani kupitia mlango bahari wa Hormuz, na kusimamishwa kwa muda mrefu au kufungwa kabisa kwa mfereji huu kungeongeza ushindani wa kimataifa kwa vyanzo vingine vya gesi na hivyo kuongeza bei kimataifa. Na wachambuzi wa kisiasa wengi duniani wanasema hili si la kuchekelea. Hali hii inaenda kuwa tete sana endapo Irani itazidi kuufunga mfereji wa Hormuz, ikiwa ni pamoja na Katari kusimamisha uzalishaji.